Usiitupe mbegu ya parachichi, ina faida nyingi kiafya zaidi ya tunda lenyewe. Kwa sababu virutubisho vinavyopatikana kwenye tunda lake vinapatikana kwa 70% zaidi kwenye mbegu yake. Hizi ni faida za kiafya ambazo mtu anaweza kuzipata kwenye mbegu ya parachichi. Kuimarisha kinga ya mwili. Moja ya faida za mbegu ya parachichi ni kuimarisha kinga ya mwili kwa sababu mbegu hiyo ina wingi wa viondoa sumu mbalimbali. Kupunguzwa kwa sumu mwilini kunasaidia kuongeza kinga ya mwili na kupambana na magonjwa mbalimbali. Hupunguza mafuta ya cholesterol mwilini. Mbegu ya parachichi pia ina virutubisho ambavyo husaidia kupunguza mafuta ya cholesterol mwilini, ambayo huweza kuongeza hatari ya mtu kupata magonjwa ya moyo. Tiba ya saratani. Tafiti zimeonyesha kuwa mbegu ya parachichi ina virutubisho ambavyo husaidia mwili kupambana na seli za saratani, hasa seli za saratani ya damu. Inazuia seli za mwili kuzeeka mapema. Kwa sababu mbegu ya parachichi ina virutubisho ambavyo husaidia kuondoa sumu mwilini, husaidia seli za ngozi zisizulike na sumu hizo na kuongeza uwezo wake wa kuishi. Husaidia kupunguza uzito. Pia mbegu ya parachichi ni msaada kwa watu wanaotaka kupunguza uzito, kwa sababu virutubisho vya mbegu ya parachichi husaidia kuchoma mafuta mwilini. Kuimarisha afya ya mfumo wa chakula. Kutokana na wingi wa nyuzi lishe katika mbegu ya parachichi, mbegu ya parachichi husaidia kutibu matatizo ya kuharisha na magonjwa mengine ya tumbo. Tiba ya ngozi na nywele. Husaidia kuimarisha afya ya ngozi na kuzipa nywele mng'ao kwa kutumia juisi ya mbegu ya parachichi kupaka kwenye ngozi na kuoshea nywele. Unaweza kuitumia kwa kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Huondoa matatizo ya kuuma kwa misuli na joints. Unaweza kuitumia mbegu ya parachichi kama tiba ya pumu au asthma. Jinsi ya kuitumia. Kwanza ondoa gamba lake laini juu ya mbegu, itwange. Ukishatwanga, weka maji uchemshe kwa dakika 10. Kisha iache kwa dakika 5 ipoe, na pia mchanganyiko huo utulie kwa ajili ya kupata juisi yake. Itumie kunywa kama juisi mara baada ya kula. Pia unaweza kuutumia unga wa mbegu hiyo kuchanganya kwenye juisi ya matunda mengine, kwenye uji, kwenye supu na kwenye mboga nyingine utakavyopenda.
Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.